Tatu hizi bwana, kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka leo nimezungumza na viongozi wengi sana. Nimezungumza na viongozi wengi sana katika kufanya follow up yangu, nikagundua kitu kimoja kuwa kuna matatizo kama sio manne matatu ambayo yanakuwa yanasumbua sana watu. Kitu cha kwanza ambacho watu hawajui ni au kinawakwamisha ni watu ambao wanakuwa wanawazunguka. Mara nyingi mnasikiliza sana au tunasikiliza sana maneno ya watu kuliko maneno ambayo yapo ndani ya biashara. Yaani wewe unakuwa ndani ya biashara lakini muda mwingine uko nje ya biashara. Sasa muda mwingi unakuwa uko nje ya biashara na watu wengi ambao unakuwa unakutana nao wanakuwa wako nje ya biashara. Kwa hiyo watu wanaokuzunguka hawawezi kuwa sawa na watu ambao wako ndani ya biashara. Yaani unakuja ofisini, ukija ofisini unakuwa unajengwa kibiashara, imani inakuwa inaongezeka kwa sababu imani ndio kila kitu. Kwa hiyo ukija ofisini ni rahisi wewe maono yako kuwa makubwa na kufanya kazi kwa consistency, kwa sababu wanaokuzunguka wanafanya kitu na wanaelewa kitu gani wanakifanya. Lakini ukiwa nje ya biashara, watu wanaokuzunguka ukianza kuelezea masuala ya kampuni hii ambayo sisi tunafanya, ina maana moja kwa moja lazima ongee negative, kuwa labda ni utapeli, ni Freemason, ni nini ni nini, maneno yanakuwa ni mengi. Lakini kama ukiwa ndani ya biashara, uko ndani ya biashara kwenye magrupu muda wote uko active, kinachoongelewa uko active unajibu, uko ofisini muda wote, ina maana matokeo lazima yawe positive. Yaani matokeo lazima yawe positive kwa sababu wewe mwenyewe uko active na uko ndani ya biashara, kiasi kwamba hakuna maneno ambayo utakuwa unasikiliza kutoka nje, kwa sababu maneno, mtu ambaye anaongea maneno ya nje, yani uona mtu, yani watu wanaokuzunguka hawana uwezo wa kuingiza milioni 1. Kwa hiyo ukija kuambia masuala ya kuwa kuna kushinda safari, kuna kushinda magari, hivi vitu wao haviwezi vika make sense kwa unashindaje gari, unafikiri kushinda ni rahisi? Kwa hiyo hawajui kuwa kuna mchakato. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kinachofelisha watu wengi ni watu ambao wanakuwa wanawazunguka. Hawa watu wanakuwa hawana malengo, lakini hawajui kitu gani wanafanya, lakini pia ukitoka utaenda kazini utawaacha, eh? Ukiwaacha watakaa na nani? Kwa hiyo wewe ndio unakuwa kama best yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachowafilisha ni hicho. Lakini kitu cha pili ambacho kinakuwa kinafilisha watu wengi ni kutokuwa na mandoto au malengo. Kama ukiwa na malengo, kama ukisoma kile kitabu cha Hatua za Ushindi, kitu cha kwanza lazima uwe na ndoto. Yaani ndoto zako ndizo zitakazo kufanya wewe, ukiwa na ndoto ndizo zitakazo kufanya wewe kutimiza malengo yako. Kwa sababu ndoto, kuna sababu nyingi ambazo za kuwa wewe kuwa na ndoto. Ndoto zitakusababisha, zitakufanya zile ujue kupambana na zile changamoto. Ndoto zitakufanya kutimiza malengo yako kwa haraka. Ndoto zitakusaidia kuwa na marafiki. Yaani ndoto ndo zimebeba kila kitu kwenye hii biashara. Lakini kitu cha pili lazima uwe na commitment. Ujue kabisa umeanza hii biashara, hii biashara sio ya kiongozi wako. Hii biashara ni ya kwako. Yaani biashara sio kwamba unaanza biashara unamfanyia mtu fulani. No, biashara unaanzisha ni ya kwako, lakini kiongozi kazi yake ni kukuongoza wewe, yaani kukuongoza wewe uweze kujisimamia kufanya kazi ya kutimiza malengo yako. Ndio kazi ya kiongozi, kukuongoza uweze kutimiza malengo, ndoto zako. Kwa hiyo ni vyema ukawa unamshirikisha kiongozi wako. Kiongozi, hey, mimi na ndoto ya kumiliki labda iPhone baada ya miezi 3. Nataka kumiliki kitu fulani baada ya mwaka mmoja miwili. Kwa hiyo kiongozi wako anakaa na kuona kujua, okay, bwana Alex anataka kumiliki labda gari 2025 Range Rover. Ah, okay sawa. Kwa hiyo hapa inabidi tupambane, yani tupambane, hakuna kulala tu, kila mwezi tuingize milioni 3. Yani hicho ndicho tutakachokuwa tunapambania, lakini kama hauna ndoto itakuwa ni bure. Lakini ili ndoto sasa itimie, lazima uwe na commitment ambayo ndio hiyo sasa ni unatakiwa na majukumu yako wewe binafsi, tujue utawezaje kutimiza ndoto zako. Lakini kitu kingine ni name list. Name list lazima uwe nayo, kwa sababu kama wewe unaanza biashara sasa hivi, kwa sababu hapa wengi nilikuwa nazungumza nao ni wale watu ambao wameanza biashara, wamefika star 3, star 4, wamestuck. Kwa nini wamestuck? Tunaambia andikeni name list. Name list zina umuhimu. Umechukua notebook kama hii au notebook zile nzuri kabisa, umechukua notebook umeandika name list. Huu unajua kabisa huu ni shangazi ana kisukari. Kwa ukitoka hapo lazima ukafanye follow up kuwa shangazi ana kisukari, lazima umpigie simu. Unamwandika Juma, tulisoma naye classmate, huyu ni mtu mzuri kwa ajili ya kufanyaje, kuanza labda kuanza kumfundisha biashara na yeye afanye biashara.
Unamwandika mamdogo huyu ana UTI sugu, unamwandika mtu fulani huyu ana kitu fulani, inakuwa ina click kuliko kutumia simu yako. Yaani simu kila mtu anayo bwana, simu hii hapa, nachukua simu yangu naanza nahangaika mtandaoni. Kwa hiyo utakuwa na scroll tu uone chochote, lakini ukiwa unaandika akili inakuwa inakujia. Kwa hiyo name list ni muhimu. Kwa hiyo hakikisha una name list ya majina yako yote ambayo yako kwenye simu naandika, ili ujue kabisa huyu ni fulani, huyu ni fulani, ni rahisi kumkumbuka kuliko ukiwa unaangalia majina yako kwenye simu. Lakini ukitoka kwenye name list utakuja kufanya follow up. Ukifanya follow up sasa ndio tunaalika mtu aje ofisini ili afanyiwe presentation. Na hisi hapo mnanielewa. Kwa hiyo watu wengi hawana picha ile ndoto ambazo wao wanazo. Watu wanafanya kazi ili mradi wamefanya. Wewe umeambiwa tu uposti, una posti. Sawa, una posti, lakini uongezi kila siku watu watano, uandike ndoto zako chini. Huna mtazamo au huna ndoto ambayo itakufanya wewe ufanye kazi. Yaani ule msukumo ambao unatokea ndani. Kwa sababu kitakachokunufaisha wewe au kitakachokufanya wewe ufanikiwe mapema ni ule msukumo ambao wewe unao. Yaani huu msukumo sasa upeleke kwa watu ili uonyeshe kwa kabisa wewe uko tayari kusaidia jamii au uko tayari kusaidia watu. Hicho ndio cha muhimu ili uweze kufanikiwa. Lakini kama ukianza kusikiliza maneno ya watu au watu wanaokuzunguka, watu watano wanaokuzunguka wote hawana manufaa au ni negative people, ina maana na wewe yani tuseme positive down, sijui negative up. Kwa hiyo kama ukiwa unaondoka na negative, lakini we unaondoka na positive, lakini wengi wanaokuzunguka ni negative, lazima uanguke na wewe, kwa sababu wanaokuzunguka wengi hawana ndoto. Kwa hiyo jitahidi sana kuishi na watu ambao wana maono. Hiyo ni pointi ya kwanza, jitahidi kuishi na watu ambao wana maono. Lakini issue ya pili, jitahidi sana kuwa na picha ya vitu ambavyo unavihitaji. Hii itakusaidia sana. Yaani hakikisha una picha basi ya vitu ambavyo unavihitaji. Kwa hiyo andika ndoto zako chini. Anza kuandika ndoto zako chini. Jua kabisa ndoto zako zitatimia kwa kufanya majukumu gani. Hii itakusaidia sana. Lakini kitu cha tatu ni tuseme nisemeje, labda ni ile kuamini kuwa fulani anaweza kwa sababu fulani. Yaani huwezi ukafanikiwa bila kusapotiwa. Hiyo ni kitu ambacho kinafelisha watu wengi sana. Kuna watu wanalalamika, oh, mimi kiongozi anisapoti, oh, sijui utakuwa yule ana uwezo wake binafsi au kuna vitu vyake anafanya. No. Uzuri wa huku ili ufanikiwe au ili ufanikiwe ni lazima usaidie watu. Sasa huwezi ukawa unapambana wewe peke yako bila kusaidia watu. Tupo hapa, nachukua hii video sasa hivi ni saa 6 inaenda saa 7. Lakini nachukua hii video lengo mjifunze, mjifunze wote. Sasa hatufanyi vitu kwa selfish, yani sisi kujiona kwa sisi ndo tunaweza, sisi ndo no, tuna share vitu. Lengo la kushare, kila mtu aweze kufanikiwa. Kila mtu ajue kabisa kuna kuandika ndoto, kila mtu ajue kabisa unatakiwa kuwa na imani, yani unatakiwa kuwa na imani na maono makubwa ili uweze kufanikiwa kwenye biashara. Kwa hiyo usije ukasema kwa ukiambiwa bwana kuna Dr. Magoti alianza hii biashara 2021, 2021 hiyo hiyo akashinda safari 22, akashinda gari, mwaka huu anachukua Discover. Kwa hiyo usije ukashangaa kuwa kuna vitu kama hivyo ukasema huyu alianza 2021. Kuna ambao walianza muda na wao sasa hivi wanaingiza zaidi ya milioni 50. Hao nao utasemaje? Kwa hiyo kila kitu ni mchakato. Kwa kama unaona unapitia magumu, huu ndo wakati wako wa kupitia magumu ili uweze ukafanikiwa. Hakuna mafanikio ambayo utapita tu kirahisi, lazima upitie mchakato. Sasa kama utapitia mchakato ni lazima sasa ufunue ubongo wako sasa uanze kusikiliza vile vitu ambavyo mtu anakuambia nimefanikiwa lakini nimepita njia moja mbili tatu. Anza kufanyia kazi. Acha kushinda kanisani kuomba. Kuomba sio kufanikiwa. Fanya kazi, omba. Fanya kazi, omba, utafanikiwa. Lakini usije ukategemea kitu kimoja tu, yani unaenda kanisani uombe ndio unategemea utafanikiwa. Jamani, hii mimi ni hapana. Hapana kubwa. Kwa sababu nimeshuhudia watu wengi sana wanalostika. Yani wewe kama unategemea utoke uende ukaombewe utalostika sana. Anza kupambania ndoto zako sasa hivi. Huu ndio muda. Kama wewe ni kijana mwenzangu, unaweza ukashare hii video kwa watu tofauti tofauti ili tuweze kupata comment, tuone watu wanasemaje huko. Lakini ni vyema kila mtu akajua madhaifu yako. Jitahidi sana ujue madhaifu yako.
Yako wapi na uanze kuyafanyia kazi. Anza kupambana na zile tabia zako mbaya zote. Kwa kama unajijua wewe na tabia ya kukaa kuongea ombea ombea na watu, anza sasa kujitenga, anza kukaa mwenyewe, kwa sababu ukikaa mwenyewe itakusaidia sana kufikiria vitu nje ya box. Hii itakusaidia sana kukaa mwenyewe, itakusaidia kufikiria vitu nje ya box. Lakini kama ukiwa na tabia ya kukaa na watu kuzungumza zungumza ombea, hii itakupotezea. Kaa na watu ambao tayari wameshafanikiwa, usikae na watu ambao hawana malengo yoyote, wao wanaishi ili mradi wameishi. Hii itakurudisha sana nyuma, ndugu yangu. Kwa hiyo nimeongea na watu wengi sana, nimeongea na Alex, nimeongea na Ibrahim, nimeongea na kina nani Denisi, watu wengi sana. Imani bado, imani bado, yani mnakuwa mna imani za kawaida, yani mnaona kabisa, lakini vitendo bado. Kwa hiyo sasa, ili msije mkaona kuwa mlipoteza muda, anzeni kufanyia kazi madhaifu yenu sasa hivi. Anza kufanyia kazi, yani anza kufanyia yani zile tabia zako zote mbaya anza kuzikwepa mapema. Ndani ya siku 30 utakuwa ushaacha kabisa. Ndani ya siku 90 utakuwa umebadilika moja kwa moja. Kwa hiyo anza sasa hivi kufanyia kazi yale madhaifu yako, itakusaidia sana. Asanteni sana na niwatakie usiku mwema, na hii video nitaishare sasa hivi mpaka YouTube, nimeipenda.